Mzee Muchacho, nadhani umekiona kile ambacho wamekifanya mtani wako msimu huu kwenye mashindano ambayo wameshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Azam Sports Federation pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Mtani wako amekuwa na msimu bora sana. Una kitu gani ambacho cha kuongea kuhusiana na mtani wako alichokifanya mwaka huu?
Kwanza mimi nawapongeza sana. Mimi ni mwana michezo na mimi mzalendo, lazima niseme ukweli wangu. Mimi nawapongeza kwamba timu yao nzuri, mwana benchi la ufundi, mwa kocha mzuri, kakaa kocha miaka 3 na timu mwana bwana, mpaka timu imekuwa ni nzuri mwana, nawapongeza mpaka kufika stage ya kuingia nusu fainali kwenye kombe la shirikisho ni sio jambo dogo. Kwa mwaka mmoja na wao wameweza kuingia kwenye fainali, lazima tuseme ukweli haswa. Na vile vile wamechukua ligi nyumbani, wamechukua umeona bwana, lazima tuwapongeze umeona bwana, tusiwe na roho kwamba roho ya kusema kwamba tunaonea roho mbaya au nini, tuwapongeze umeona, na sisi tukifanya vizuri watupongeze. Na jana mmeona, jana mmewafunga umeona Singida, wameingia fainali wao na Azam umeona bwana. Kwa kweli ni jambo la kuwapongeza sana. Na sasa hivi naona mpaka wanachama wao wamekuwa na wamekuwa na mwamko, na wanachama wao wanashangilia, wanakwenda. Ukifanya vizuri kwenye vilabu hivyo mpira umeona bwana, na mafanikio yakiwa mazuri, mpaka wanachama umeona bwana wanakuwa maanake hawavunjiki moyo. Lakini mkifanya vibaya, wanachama, baadhi ya wanachama wanavunjika moyo. Lakini ndio mpira, ndio sports. Umeona bwana, Waswahili wasema usikubali kushindwa, sio mshindani.
Unadhani mafanikio ya Yanga yamepatikana kutokana na nini hasa? Ukiangalia Yanga, unadhani kitu gani ambacho kimefanya mpaka Yanga ya mwaka huu kuwa na mabadiliko ambayo yamewaletea manufaa makubwa msimu huu?
Mafanikio yao kwanza, umeona bwana, rais wao kijana ni mdogo. Siku za nyuma watu wakasema ajue mambo ya mpira, mambo ya mpira anajua, fitina anajua. Umeona bwana, na vile vile support ya kutoka kwa GSM na Mwana Kharib vile vile, umeona jinsi walivyo, hata timu zinaposafiri, zinapokwenda nje na zinapokuwa zinacheza hapa, wale viongozi unawaona. Umeona kitu kwanza kimoja iko ni kizuri sana. Umeona bwana, ndio maana kikawaletea mafanikio mazuri sana. Umeona bwana, na tukubali Yanga sasa hivi ni wako vizuri, wachezaji wao wazuri, mwalimu mzuri, benchi lao la ufundi liko vizuri. Umeona, na kitu chote kikiwa namna hiyo, kwa vyovyote mtapata mafanikio mazuri tu, hamwezi kupata mafanikio mabaya. Mimi nawatakia kila la heri, na wanapokucheza hapa tarehe 26 sita 27 waweze kufanya vizuri. Umeona, sasa hivi tunawategemea wao katika Tanzania. Na mama naye vile vile namshukuru kutoa sapota, kuwapa ndege, umeona bwana, kwa kuwapa ndege kwenda katika mwana fainali. Kitu moja kwanza, mama kwanza lazima tu ni msifu sana, maana kaingia sana sasa hivi kwenye michezo na anataka michezo ilete sifa Tanzania, sio kwa mpira tu peke yake, kama michezo ya mpira wanawake, wakimbiaji, michezo mingi. Mama sasa hivi kaelekeza na anatoa motisha. Ile motisha peke yake inawapa wachezaji kwa kucheza kwa bidii kabisa. Unaona?
Mchacho, umetoka kuzungumzia kwamba Yanga walifanikiwa kutokana na kuweka kiongozi kijana. Kwa maana hiyo, ukiangalia kwa upande wako wa timu yenu, kuwepo na viongozi ambao sio vijana kama kwa upande wa watani zenu, inawezekana ikawa tatizo la kuifarisha Simba msimu huu.
Wala sio hiyo, umeona bwana. Viongozi umeona wanataka washirikiane kama nilivyosema. Umeona wenzetu Yanga viongozi wanashirikiana, hata kama yule rais wao kidogo atakuwa kidogo hivi, wale wengine viongozi wengine wanampa support. Umeona mambo yanakuwa mazuri. Lakini ukisema wewe Ufanye kila kitu nitakufanyia wewe mwenyewe. Mambo mengine lazima yatakushinda tu.
Kwa upande wa Simba Sports Club, kwa alichokifanya mtani wenu msimu huu, mnacho kitu cha kuwaiga ili mradi msimu ujao muweze kufikia mafanikio ambayo Yanga wameyapata ama zaidi ya Yanga walioyapata? Kipo kitu cha kuchukua kwa watani zenu?
Simba ni timu kubwa bwana katika Afrika. Mwana bwana ni top player katika timu za Afrika. Simba ni moja wapo timu kubwa. Kwa nini tunapungua ile idadi yetu? Umeona, na mwakani kama walivyofanya wenzetu vizuri, na sisi mwakani naye tupite kama walivyofanya hao, tulete kombe la Afrika. Kama tukija kwenye shirikisho, tulete kombe la shirikisho vile vile. Ndio maana ndio manufaa kwenye katika vilabu hivi.
Msemaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi lakini pia hata Yanga Africa Haji Manara anakuambia ya kwamba Simba mnasema mlishia kufika fainali ya kombe hili la shirikisho Afrika, lakini anakuambia sio, ni uongo. Zamani ilikuwa sio hili, ilikuwa inaitwa kombe la Biola. Timu ya kwanza kufika shirikisho kwa Tanzania ni Yanga Africa na sio Simba kama ambavyo wengi wanasema.
Manara anapoteza. Manara anapoteza sana. Umeona bwana, kwenye jamii ya kimchezo wa kimpira anapoteza sana wanachama. Sasa kama yeye anaposema namna hiyo, umeona, mwacheni aseme. Lakini umeona TFF juzi Karia mwenye Karia kazungumza kwamba ni timu ya pili kuingia fainali. CAF vile vile wamesema. Sasa yeye anaposema mwacheni. Umeona bwana, kwa nini kama wao hawataki kuchukua rekodi ya zamani, basi wao wasiandike fulana zao walipochukua ubingwa wa Champions League mara 29. Wasihesabu na zile miaka yote ya nyuma ile, wakati yeye bado ni mdogo. Umeona bwana, na hizi rekodi nyingine anazoambiwa yeye, mimi nakwambia, umeona, anahadisiwa tu kwamba Simba imefika fainali, imefika nusu fainali kombe la Afrika. Hizi wakati huo yeye bado mdogo sana. Umeona? Lakini sasa huwezi kushindana na mtu kama yeye. Yeye mwacheni atambe, anatuita sisi kuku. Umeona sawa? Umeona bwana? Bwana sisi tunakubali yote. Umeona, anatuita sisi kuku, anatuita sisi magoro. Yote sisi tunasema. Umeona bwana? Mwenyezi Mungu atatulipia. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mfuatiliaji, nilikuwa nikipiga stori na mzee lakini pia mwanachama wa muda mrefu kabisa wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mzee Muchacho baba lao. Kwa vitu ambavyo amezungumza, unaweza ukaacha komenti yako hapo. Tumezungumza stori ya mafanikio ya Yanga, lakini pia tumezungumza stori ya Simba kutokuwa na msimu mzuri katika msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa kitu alichokizungumza, unaweza ukaacha komenti yako hapo ili mradi tuone una maoni gani kwa kitu ambacho kizungumza mzee wa Simba Muchacho baba lao. Asante. Shukrani.